Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi cha Utume Kwanza. Leo katika studio zetu utakutana na dada Noela pamoja na mchungaji Edwin kutoka Chuo Kikuu cha Arusha. Watazungumza kwa upana hali halisi ya utume kwa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa sasa. Kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho na Mungu atakubariki.
Neno poreuthentes ambayo maana yake ni go ina sifa mbalimbali, lakini nahitaji nizungumze katika sifa zake chache sana. Tukirudi katika tenses za Kiyunani, ninahitaji nikwambie kwamba hili neno ni verb. Tunapozungumzia verb ni kitenzi. Anaposema go anamaanisha uende, poreuthentes, yaani go kitenzi. Lakini kitu kingine ni imperative. Maana ya imperative ni nini? Ni command. Kwa hiyo Mungu anatutuma, lakini tunapozungumzia command maana yake sasa ni kwamba Mungu anatuagiza tuende. Go, nenda. Alafu pia sio kwamba wewe uchague kutoenda au kwenda. Maana yake halisi ni kwamba uende, lakini pia utende, yani ni verb katika imperative.
Shukrani sana mchungaji Edwin Nelson. Na tumeona kwamba katika Kiyunani kwa tafsiri hiyo ni kwamba ni lazima, kumbe ni kitu cha komandi. Pamoja na kwamba TUCASA tumeona viongozi wameongea hapa, kuna vitu pia ambavyo vinatakiwa viboreshwe. Kuna changamoto ambazo zinatufanya wanaTUCASA tusifanye uinjilisti, na bahati nzuri wanaTUCASA wako hapa, na changamoto hizi ninadhani leo zitapatiwa ufumbuzi. Na unaweza ukatuambia changamoto gani ambazo zinafanya uinjilisti usifanywe na hawa wanaTUCASA?
Changamoto kubwa ambayo inawafanya wanaTUCASA kushindwa kupeleka injili ulimwenguni, kwanza ni ubize katika masomo.
Ndio.
Wanafunzi wanapofika chuoni wanajiona kwamba wako bize na kumweka Mungu pembeni, na assignment zinakuwa za kwanza. Kwa hiyo mwanafunzi anaona afanye assignment kuliko kufanya kazi ya Mungu.
Assignment inakuwa nyingi. Ndio.
Ndipo anakuambia kwamba nilikuwa na assignment au nilikuwa na kipindi kilinibana, nimeshindwa kuja kutekeleza kile ambacho nilitakiwa nilifanye kwa muda huo.
Ndio.
Pia kitu kingine kinachopelekea kutopeleka injili katika ulimwengu ni kutokujitokeza kwa wanachama. Wanachama wengi wa TUCASA wanapofika katika vyuo wanashindwa kujionyesha kwamba wenyewe ni Waadventista wa Sabato.
Ndio.
Sifa sababu kubwa inayofanya kuwa hivyo nadhani ni muonekano na matendo yao inaweza kuwafanya mtu kujitokeza kutokufanya kazi ya Bwana. Pia sababu nyingine inayofanya watu kushindwa kufanya kazi ya Bwana ni changamoto za kiuchumi. Mtu anasema kwamba atakapoenda katika chama cha TUCASA nitatoa michango mingi, hivyo anaona ni bora asijitokeze ili asitoe michango. Mojawapo ni mchango wa ada. Kwa hiyo mtu anaona kwamba akienda kwenye TUCASA kuna mchango wa ada, pia kuna mahubiri, kuna michango mbalimbali, mara t-shirt, nitatoa wapi hela ya kuweza kukimu mahitaji yote haya?
Ndio. Na kwa kumalizia, labda kuna jambo la mwisho la kumalizia kabla sijaingia sehemu nyingine?
Wito wangu kwa wanaTUCASA wote, tujitoe kufanya kazi ya Mungu, maana ndilo kusudi tuliopewa ulimwenguni.
Ndio.
Tupo chuoni kwa kusudi maalum, kwa sababu tupo chuoni si Waadventista Sabato peke yetu, kuna watu ambao hawajui injili ya Mungu. Hivyo kama sisi wanaTUCASA tuna wajibu mkubwa kuwavuta wengine kuja katika neno ambalo tunalifahamu. Hivyo ni wasihi tufanye kazi ya Mungu, yaani kupeleka uinjilisti.
Ndio, tumeona changamoto hizo kwamba mojawapo ni wanachama kujificha pamoja na kukwepa michango. Na pametolewa wito kwamba tujitoe tena kwa ajili ya kazi ya Bwana. Lakini Pastor Mafunzoni Nelson, nchi ya Tanzania unaweza ukatupa takwimu tuone kama wasomi tujue kwamba takwimu zetu zinaendaje na kwa nini tufanye injili.
Sasa nataka nikupatie tu takwimu za haraka haraka, alafu utafanya tathmini wewe mwenyewe na kuona ni kiasi gani bado kuna uhitaji wa kuifanya uinjilisti.
Ndio.
Bado tunayo kazi kubwa ya kufanya. Ukifuatilia katika mitandao utagundua kwamba takwimu zinaonyesha kwamba mpaka sasa nchi yetu ya Tanzania ina watu wasiopungua milioni 57.
57.
Ya, watu wasiopungua milioni 57 au ukichukulia Tanzania bara pamoja na visiwani kwa mikoa yote.
Ndio.
Lakini takwimu za kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania inaonyesha kwamba mpaka sasa kuna washiriki ambao majina yao yanaonekana katika vitabu vya ushirika 800,000. Sasa hebu tuangalie uwiano wa 800,000 na milioni 57, tuone tuna kazi ya kufanya hapo kiasi gani.
Kabla mchungaji hujaenda, hebu sikia tathmini hiyo kwamba wananchi wako milioni 57 lakini Waadventista mpaka sasa wako 800,000. Hebu sikia, ni wastani wa watu wangapi kwa kila Mwadventista?
Sasa kwa watu 800,000 kwa milioni 57, ili kupata mlingano uwiano hapo ni lazima tuchukue milioni 57 tugawe kwa watu laki Utagundua kwamba kila mtu mmoja atapaswa kuwaleta watu 71, 71 approximately, kwa sababu mahesabu hayo yanakuleta kwa 71 point, lakini tuchukulie watu 71 au 72. Kwa hiyo kila mtu mmoja analo hitaji la kuwaleta watu 71 kwa watu 800,000 ili tufikie watu milioni 57, na wanaendelea, wanakuwa, wanaendelea.
Asante sana mchungaji, asante sana mchungaji. Mwana TUCASA, katika jioni hii ya leo tumesikia programu hii, lakini jambo la msingi ni kulifanyia kazi jambo hili.